Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, mmetufundisha vya kutosha, na hili wazee tulishikeni sana, ili tujue kwamba kuna hatari. Unaweza ukakaa ndani ya nyumba ukijua una simba, kumbe hamna kitu, una mke wa watu. Hapa kushoto zaidi pale yupo swahiba wangu, kipenzi changu, kaka yangu Sheikh Muharram Mziwanda. Hii ni nafasi yake sasa. Eh? No. Hizo vitu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillahi wa ba'd. Sikutegemea kwamba na mimi nitaambiwa niseme jambo, kwa kuwa nimewaitia kuwa mimi ndio msimamizi. Nikaamini ile ekti ya Shinyanga itaendelea, msimamizi hawezi kusimamia. Lakini la pili, wasiwasi wangu isije ikawa ni tamasha au maonesho ya mashehe sasa. Baada ya maonesho ya vijana yakafuatia maonyesho ya mashehe. Ndiyo shaka yangu. Na ili kulikwepa hilo, nitekeleze wajibu namba moja kwa kumshukuru na kumpongeza na kumuomba Said asisahau dua maalum kuwaombea vijana hawa, Sheikh Omar Damka, Sheikh Ramadhani Damka na timu yao. Sana muniwie radhi sana kama nitakuwa nimeteleza. Kwa mazoea yetu sisi watu wa Pwani, kanda hizi twaamini Uislamu hauwezi ukafika asilimia 40 kulinganisha na watu wa dini zingine. Huku tunaamini hizo dini nyingine zina asilimia nyingi zaidi kuliko ni Waislamu, lakini walifanikiwa kusimika kituo na kupata umma mkubwa wa kina baba na kina mama na kuwatikiza dini katika nyoyo za watu haya. Cha kufurahisha zaidi, nilisema mwaka juzi, narudia tena mwaka huu, Sheikh Othman rafiki yangu, niwe radhi, kukutana na Mnyamwezi aliyewiva kwenye unyamwezi wake, kukutana na Msukuma aliyewiva kwenye Usukuma, ukaisikia fasaha ya hali hii, si jambo la kunyamazia. Tumekosa walau tuseme takbiri. Yani hamna hamna, walau takbira zitoke. Msukuma kutamka fasaha si mchezo. Nilisema kuna watu wakizungumza katika mstari mmoja shada 45. Mwekee milioni 5, mwambie aseme mjomba. Ukiweza nakupa, utamsikia mjomba. Lakini nimeisikia fasaha hii hata Mziwanda hana. Lakini si fasaha tu, kujiamini inatupa imani hiki ni kiwanda cha kutengeneza watu wa kuja kufanya Kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Umri huu anajiamini kiasi hiki, hivi akifika miaka 25 atakuwaje? Akifika 30 atakuwaje? Wa qadiman qalu man shabba ala shay'in shaba alayhi, yeyote yule atakaye kuwa kwenye tabia fulani tarajiwa atazeeka nayo. Ala sabili mithali, tuseme taratibu wa kina mama wasisikie. Ukijizoesha tabia ya kujamba, kuna hatari ukazeeka nayo. Sheikh Samir anambia niendelee, hawajasikia. Akina Sheikh Damkani, damka mbili hizi na timu yenu, Mwenyezi Mungu awape maisha bora katika dunia yenu na akhera yenu.
Amin, amin,
Na imani Mungu hawezi kuwaacha pasina kuwatikisa, kwa sababu mnachokifanya kinafurahisha mbingu. Mungu lazima atawatikisa tikisa walau kidogo. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanuna. Hivi watu hawa wanajitambatamba kwamba wao ni wanadini, wanadhani kwamba wataendelea kuachwa pasina kutiwa majaribuni, wakijigamba hivyo. Haiwezekani, ni lazima tutiwe katika majaribu. Mimi amri niliyopewa, mimi naongea na hawa tu, lakini niwaombe sasa, baada ya pongezi hizi, bado hamjafika na hamjaanza. Hiki mnachokifanya hapa mmetia nia, anzeni sasa. Hamjaanza. Kwa nini? Ni kanuni na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad kutoka katika mji uliofikiwa na dini, wale waliotangulia kusoma wakapelekwa vijijini ndani, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo itufika ala sihatihi, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anamweka kitako Muadhi ibn Jabal, innaka satati qauman ahla kitabi fa idha jitahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa innahum ata'uka bidhalika fa akhbirhum anna Allah farada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla ila akhir alhadith au kama qala alayhi salatu wassalam. Kuna vijiji na vitongoji nje ya mjini hapa kunahitajika. Niliona klipu moja, ninaamini mashehe hawa wameiona, Masai akisema hatujawahi kukataa Uislamu, bali hatujawahi kukuoneni mkija kwetu. Imekuwa ni fashion, watu wa mtaniwia radhi kidogo, watu wakatoka makwao kwenda kusoma, wakimaliza wanakuja na wimbo wa ilikuwa ni harakati sijui wanatumia lugha gani sijui, maanake ziko nyingi zinanipa shida Sheikh Samir. Maanake kuna harakati, kuna harakati, kuna harakati, sijui inakusudiwa nini. Katoka kwao kaenda kusoma, kufika huko kamaliza, harudi kwao kwenda kusomesha. Nini mwanaharakati? Harakati hizi basi huku kwetu tu Rufiji, si uende kwenu. Hizo harakati kafanye kwenu, aendi, hakuna hela. Kwa hiyo kumbe yale niliyosema Shinyanga sio dini, ni dini. Ngumu kidogo kumeza, lakini ndio ukweli. Na kuombeni, pambaneni na Mwenyezi Mungu atayakunjua mambo yenu na hela mtapata. Wallahi, uksim billah, jitoeni kwa ajili ya Allah. Hayupo aliyejitoa kwa ajili ya Allah akateseka kama akasoma kweli, kwa sababu dini inamuongoza. Utakosa gari tu, utakosa magorofa, lakini huwezi kula kutwa mara moja kama boko.
Haiwezekani. Ima itakuwa umeacha njia, ima itakuwa hujasoma vizuri, ima itakuwa hufanyi kazi ya Allah ipasavyo. Lakini sambamba na hilo, tusiishie kuwapa elimu tu. Mashekhe wamesema na tabia, kwa maana pia tuwafundishe misingi pia na wao ya kwenda kulea watu, kuanzia mavazi. Tumesomeshwa sisi katika ilmu tadrisi, katika vitu vinavyomfanya mwanafunzi apende kusoma ni mavazi ya mwalimu. Mwalimu ukija na kanzu ina viraka huko 40 kama kakalia futari ya maharage, mwanafunzi ina maana mimi nisome niwe kama huyu au? Yaani wewe mwenyewe unatia huruma, mwanafunzi hawezi kusoma. Walimu mnaowasaidia mashehe hawa, tujitahidi kufua. Maneno mengine atakiwa aseme hivi hivi bila grisi. Mwanafunzi anamwangalia shekhe, na mimi nasoma nitakuwa kama huyu, lakini kanzu yake inanolewa kisu namna ilivyojaa taka, kisu nanoa kina. Hapana, tusifanye hivyo. Unamfundisha, anamuiga mwalimu, anamuona amekuja kweli, mwalimu yuna kanzu mbili, lakini anajipenda kwa kanzu zake mbili. Kweli una kofia moja, lakini kofia yake anaipenda. Mwanafunzi anapomuona mwalimu yupo smart, na yeye atajitahidi hivyo. Lakini mwisho, wanafunzi wenzangu, maanake mimi nimesimamishwa kwa kuwakilisheni wanafunzi wenzangu, inna khaliya min al-ulumi makanuhu inda nihali lahu sukutun akhrasi. Asiye na taaluma, tukikaa kwenye vikao akae wapi? Yeye anatakiwa akae kule na kuvuliwa viatu. Inda nihali tanuia radhi tena, lahu sukutun akhrasi, anatakiwa awe kimya kama bubu. Hata kama anataka kuchangia neno basi atikisike tikisike kama kwenye mpira tu, lakini huwezi ukafunga goli wewe nje. Amiru Shuara Ahmad Shauki ndiyo maneno ninayokaa nayo, alisema bililmi wal mali yabni nnasu mulkahum wala yubna mulkun. Imekuja hivyo katika riwaya yenyewe, mulkun kwa nakira. Mimi sitaki kusema kwa sababu kwenye yote inaonekana watu wabaya sana. Maana nimevizia kwa nahwu wadhi yangu, mtoto gani atakosea fatha? Hata mmoja sijamsikia, labda mashehe, kila mtu kapatia mule mule. Na watu wa balaa kweli kweli. Yaani baada ya miaka 10 tutakuogopeni. Wala yubna mulkum bi ala jahlin wa ikhlali. Katika riwaya nyingine imekuja wa ikhlali, kwa sababu ya elimu, kuwa na elimu ama mzigo, watu ndio wanatengeneza heshima zao. Ukikosa vyote tabu, elimu huna, mali huna, sasa we unaishi duniani au unakaa tu? Tutakiwa tuishi hapa ujue, usikae tu lolote linatokea wewe inshallah Mungu ndio kapanga. Yaani kitu Mungu ndio kapanga na wewe nao tuna Mungu kapanga niwe mwizi. Elimu, amini, ufalme, utawala, heshima haitengenezwi kwa kupitia kutokuwa na taaluma ama ukata uofa. Lazima uwe na kimoja katika hivi. Wewe una nini? Elimu huna, kwa bahati mbaya, na mpunga pia huna, yani unakosa hata yule. Kuna mtu mmoja alisema, Sheikh Samiri, na mtu mmoja alisema innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa'ala dunya salamu. Hasri alisema Sheikh Samiri, si vingine, ili ujiite una enjoy katika dunia, sasa vitu vitatu tu, lakini katika vitatu vina imamu wao. Cha kwanza taamu, uwe na uhakika wa kula unachokitaka, usile unachokipata. La pili, wa sharabun, una uhakika wa kunywa unachotaka, sio juisi unaangukia kwenye togwa. Alafu wa manamu, kinaya na mahala pa kuweka usingizi, mke. Fa idha ma fata hadha, yale ya kwanza, yale mawili ya kwanza katupa hadha, ndio dunia.
Mtu akikosa hili hili likimpita hili la kuwa na mahala, faala dunia salam, wewe haupo, wewe kwa elimu, wewe duniani haupo. Sasa ndoa hiyo inanogaje? Una elimu ukajua mke unamtunzaje? Maanake inawezekana wewe mlinzi wa uwanjani, watu wasiingie bure. Umeoa kwa sababu una taaluma ya ndoa, kila kitu unatumia ubabe tu. Kumbe mke haitakiwi ubabe, na ushehe wake Sheikh Samiri inabidi awe atulie, naam mama watoto, na akubali. Hakuna ubabe kwenye ndoa shekhe. Ukitumia ubabe mna miaka 6 wake 42. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe umefika kwa Masheikh Masai. Shukrani sana Shekhe, tumestafidi mashallah. Shekhe Mziwanda, hawa ni watani wake, ndio maana asema sana yale ambayo sisi wengine hatuwezi kuyasema, na hata kakaangu Abasiduru pale kacheka sana jinsi utani alivyokandamiza. Hivi vichwa viwili hivi Shekhe Mziwanda, hapa panakuwa pana siri hapa Kahama, na mimi niliweka azma nikija huku kuna mzee nimtafute. Mzee anaitwa Sheikh Kasim Fadhili, yupo eh? Nimeweka azma ya kumtafuta kwa sababu hawa bwana wamekuja kule Shamsia, hawakuanza alifu, walianza juu kwa juu, alafu wakawa vichwa kweli kweli, hawa jamaa wawili vichwa. Sasa juzi juzi hapa nikasikia kwamba kuna mzee shekhe mmoja anaitwa Kasim Fadhili ni katika watu walioanzisha hawa. Kwa hiyo nikasema kwamba nikienda Kahama oh, kila mtu kumbe ana njia yake. Sheikh Ramadhani kaanza kwa Sheikh Kasim Fadhili, Sheikh Omar kaanza kwa Sheikh Rajab. Lakini inshallah azima yangu niwaone hao wazee. Yupo? Oh, ndio ndugu yetu mashallah, au maarufu kaka yetu huyu, alhamdulillah. Basi ipo siri shekhe, hawa wamekuja kuendeleza siri ile. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie hawa wazee walioanzisha, lakini pia vile vile azidi kuikuza hii nuru izidi kwenda mbele.